Mwanachuoni Ibnul Qayyim anaandika kwenye kitabu chake kisa cha binti alifariki kwa maradhi ya tauni, kisha baba yake akamuota usingizini. Alipomuota akamuuliza, akhbirini ani amri al-akhira, hebu niambie binti yangu mambo ya akhera huko, mambo yakoje? Faqalat, akasema yule binti, qadimna ala amrin adhim, namwambia tuko kwenye jambo kubwa sana huku. Naalamu, tunajua fadhila za mambo mema, tunajua uzito wa mambo mabaya, lakini tunajua fadhila za mambo mema, wala naamalu, hatuna uwezo tena wa kufanya, sababu kufanya ilikuwa wakati tuko ulimwenguni. Wa antum, na nyinyi huko, anamwambia mzazi wake, taalamuna, mnajua fadhila za mambo mema, wala taamaluna, lakini hamfanyi. Fa wallahi la tasbihatu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kusema subhanallah au kusema subhanallah mara mbili au rakaa moja au rakaa mbili kwenye kurasa zetu za matendo yetu, ahabba ilaina min ad-dunya wa ma fiha, hilo ni jambo linalopendeza zaidi kwetu sisi huku tuliko kuliko dunia na vilivyomo. Sisi tunajua kwamba kusema subhanallah unaotesha mti peponi kwa kusema, tumejua, lakini hatufanyi. Sisi tunajua na tuna hakika tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na pale kwenye kisimamo kuna mambo tutaulizwa. Tunajua lakini hatujiandai. Sisi tunajua tukisema subhanallah wa bihamdihi mara 100, katufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafutiwa madhambi yetu hata akiwa yana wingi kama mavuvu ya bahari. Tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua tukifunga siku moja fi sabilillah sunna, Mwenyezi Mungu anaweka mbali nyuso zetu na moto wa Jahannam mwendo wa miaka 70. Tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Mahusiano yetu na wazazi wetu si mazuri, tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu ametuambia albaqiyatu salihat, matendo mema ambayo yana malipo ndani yake na yanamfaa mwanadamu katika maisha baada ya kufa. Tunajua kwamba hayo Mungu amesema khairun inda rabbina, hayo ndiyo bora zaidi kwake yeye Mola wetu, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo jambo la mtu kulitarajia hasa katika maisha baada ya kufa. Tunajua lakini hatufanyi. Tujifunze, tuzingatie yale tunayoyajua. Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi ya kheri, haitoshi kuyajua tu, tuyafanye. Yale tunayoyajua ambayo Mwenyezi Mungu hataki tuyafanye, haitoshi kuyajua tu, tuyawache. Tubadilike kwenye haya anayoyasema binti huyu kumwambia mzazi wake. Naalamu, sisi huku kaburini kwenye maisha baada ya kufa tunajua fadhila za mambo mema, wala naamal, lakini hatuwezi kufanya, muda umepita. Wa antum taalamuna, nyinyi huko duniani mnajua fadhila, wala taamaluna, lakini hamfanyi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wanaojua na wanafanya.